Wifi yangu, yaani mimi mtoto wangu kuna siku 5 simuoni.
Siku 5?
Eh, hapatikani. Ameshapotea.
Ameshapotelea wapi?
Sielewi.
Nilisikiaga taarifa kwamba kuna watu wanatekwa, lakini hizo taarifa walizifikisha kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akawaambia kwamba tayari ameshazipeleka kwenye kituo cha polisi. Tusubiri sasa majibu ya kituoni, labda watakamatwa.
Baba hiyo mwana wane ali nisata gete.
Unataka kutoroka?
Tumefika mwisho wa kuwavumilia.
Dogo, unaonekana unajeruhi sana eti. Kuja nikushikishe adabu.
Nini kimetokea? Mbona naona yule kijana amepigwa risasi?
Huyo kijana alitaka kutoroka na amemuua kamanda mmoja, lakini mimi ndo nikafanikisha kumpiga risasi.
Wa vipi? Mtaani papo fresh?
Mkuu, huko mtaani hapako fresh. Wamemwagika askari kila sehemu. Na tayari hili swali limeshafika kwenye vyombo vya habari. Televisheni zote pamoja na redio zinazungumzia swala hili.
Naona swala hili limeshakuwa kubwa. Kama polisi wamejaribu kuingia kati,
Ndio.
naomba nizungumze na mkuu hapa ili aweze kutuongezea kikosi tuweze kuondoka katika hili eneo. Halo mkuu.
Bila shaka kazi utakuwa umeifanya kwa usahihi. Je, kuna changamoto yoyote ile labda?
Tayari polisi wameshaenea hapa mtaani na wapo wanatutafuta sana.
Nipe maelekezo sasa.
Hivyo basi, Tunaomba tuongezee kikosi ili tuweze kuondoka katika hili eneo.
Ondoa shaka na kuagizia vijana wanakuja sasa hivi hapo chapo, ila msifanye mistake hata kidogo.
Kulia hivyo hivyo, sitikisike hata kidogo. Asikia. Pateni maelekezo haya ninayowapatia. Geuka nyuma afu twende.